Tuelekee katika kaunti ya Bungoma ambapo mbunge wa Sirisia John Waluke pamoja na wanaharakati wa mashirika ya kijamii katika kaunti hiyo ya Bungoma wamejitokeza kwa kauli moja kuunga mkono uchunguzi unaoendelea wa tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC kuhusu ufujaji wa mamilioni ya pesa unaowahusisha wawakilishi wadi sita wa bunge la kaunti hiyo na ambao wanatuhumiwa kushirikiana kupata zabuni za miradi ya ujenzi katika wadi zao kupitia kampuni zinazomilikiwa na jamaa wao wa karibu na marafiki. Mwanahabari wetu Wanji Sostin anatuarifu zaidi.
Zabuni hizo zinazokadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 144.2 katika kipindi cha miaka miwili iliyopita zimekisiwa na wakazi kuwa zimechangia kazi ambazo ni duni au hazijakamilika, hali inayolemaza utoaji huduma katika kaunti ya Bungoma. Alhamisi iliyopita EACC iliandika barua kwa katibu wa kaunti ya Bungoma na karani wa bunge la kaunti ikiomba stakabadhi muhimu ikiwemo ile ya mishahara na fomu za kuonyesha mali wanayomiliki. Wakihutubia waandishi wa habari, wanaharakati wakiongozwa na Lumumba Wekesa wametoa wito kwa tume ya EACC kuendeleza uchunguzi wa zaidi ya wawakilishi wadi sita.
The County Assembly of Bungoma ni wao ndio wanafanya biashara na county, ni wao ndio wanatumia mbinu zao, makampuni zao ndio ziko zinafanya kazi, na ndipo saa hivi leo vile tuko hapa tunataka tuambie EACC ya kwamba let them not wait until mambo iharibike zaidi. EACC should move in and make sure ya kwamba any MCA ambaye ako anafanya kazi na biashara, anafanya biashara na county ama wakienda katika maward zao unapata ya kwamba ni wao ndio wako wanafanya hizo miradi zenye ziko katika ward zao.
Wale ambao ni MCAs kazi yao saa hizi imekuwa ni ya kwamba wanafanya kazi wao wenyewe katika makampuni zao, na tunaomba EACC ambayo inayosimamia mambo haya ikaweze kufanya kazi yao katika njia ambayo iliyo vikamilifu, kwa sababu wako na orodha ya wale ma MCA ambao wamekuwa wakifanya kazi, wako na orodha na makampuni zao.
Wameelezea kuwepo kwa mgao wa bajeti wenye mashaka ambao wanasema unaashiria mgongano wa maslahi na matumizi mabaya ya fedha za umma kwa makusudi.
Tuko na ofisi ya executive ambayo inatakana ijengwe kule mlimani. The same people, the same MCA voted for 98 million shillings to be given to that contractor. Mpaka saizi hiyo nyumba haijaanza kujengwa. How did it come ya kwamba the MCAs voted for 98 billion shillings, million shillings to be given to a contractor mwenye hata alikuwa hajaleta hata signpost peke yake kuweka pale?
Wamepitisha bajeti badala ya kuendelea katika vile viwango ambavyo vinavyotakikana, wenyewe tena wamepeleka hiyo bajeti iko kotini, wakati kaunti zingine zinaendelea kuupload bajeti zao. Bungoma kaunti mpaka wakati wa saizi hawaja-upload hiyo budget.
Leader of majority wa Bungoma balinyongeza.
Mbunge wa Sirisia John Waluke akizungumza katika eneo bunge lake amedai kuwepo kwa ufisadi mkubwa katika bunge la kaunti ya Bungoma, akiwataja baadhi ya viongozi wakiwemo kiongozi wa wengi katika bunge Joseph Nyongesa, mwakilishi wa wadi ya Lwandanyi Tony Barasa, wa Mkuyuni Mesha Museveni, Spika Emmanuel Situma, aliyekuwa kiongozi wa wachache Anthony Lusenaka na Wachwele Kabuchai Barasa Muhongo, akisema kuwa wao ndio kiini cha ufisadi.
Okundi ali bali Tony Barasa ali Lwandanyi oyo niye postanga kama KHC wama gavana ne bayila niye bayila sasa bayila chisendi mbula bali bayila ikele Bulaya bapaka ebwene le. Okundi bali Amala Barasa bali Museveni niye Barasa bandu bali mu leadership. Okundi bali speaker wa assembly ya Bungoma okwene oyoyo. Okundi bali Mukhongo Barasa.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.